Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tueni kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nana Dolls, utu na utulivu. Ameona leo ameamua kidogo ajaribu kuzungumzia hili swala la Harmonize pamoja na Kajala. Leo kidogo ameamua kugusia. Kuna wale watu ambao kuna yeye ameposti kwanza kwenye Snapchat yake Nana Dolls, huyu dada wa utu na utulivu ambaye juzi kati ameweza kujifungua mtoto wake wa kwanza kabisa, mtoto safi na mpenzi wake yule mdada ambaye anasemaga ni muongo muongo, ana stori za uongo kwamba anamwongezeaga mpenzi wake hata milioni 5, milioni 3, wakamkataa kusema kwamba unatoa pia pesa wewe kwa kazi gani? Lakini sisi tukamtetea tukasema kwamba huyu bana ni mwigizaji, lakini vile vile ni video vixen, alafu mwanamke ni mzuri. Masuala ya kupewa hela afu akawa anatunza, akafikisha hata milioni 5, hata milioni 10, hata milioni 20, ana uwezo kabisa kwa sababu anaigiza ma series, anaigiza vitu vingi, video vixen, mambo kama hayo lazima yawe yanamlipa. Sasa leo ameweza kupost kwenye page yake ya Snapchat picha. Hii ilikuwa ni daladala gari, alafu ukiangalia kwenye huku nyuma amechorwa Harmonize akiwa na Konde Boy, wakiwa wameshikana wanataka kama vile kujichumu. Sasa kwa sababu sasa hivi tunajua Kajala na Harmonize wameshatengana, hawapo pamoja. Sasa anauliza huyu dada, hawa watu ambao walijiaminisha mpaka kufikia hatua wakachola na picha wakaweka mastika kwenye magari yao sehemu tofauti tofauti, wakimweka Kajala na Harmonize, alafu Kajala na Harmonize wameshaachana. Je, itakuwaje sasa jamani? Watafanyaje? Wanafuta haya mastika yao au inakuwaje? Watafuta hizi stika za Harmonize na Kajala au inakuwaje? Yeye kaposti hiyo picha na kusema kwamba hawa waliochola hivi sasa itakuwaje wakati penzi limekwisha? Waliochola hivi sasa itakuwaje wakati penzi halipo tena? Jamani, mbona mimi sielewi. Kwa hiyo anataka anauliza asaidiwe kwamba kama ulifikia mpaka hatua wengine walijichola mpaka matatu. Kuna watu ambao wenyewe baada ya kuona Harmonize yupo na Kajala akaonyesha upendo akajichola mpaka na tattoo ya Kajala pamoja na Harmonize, lakini baada ya siku ngapi unaona wameachana tena. Sasa inakuwaje kwa mfano? Utu na utulivu anauliza inakuwaje sasa jamani, ndio inakuwaje? Wewe sio kwamba wewe dada ni star lakini una fedha kesi. Akasema kwamba kwa nini yeye kwani yeye anaonaje? Kwani yeye anaonaje? Jamani, huyu ni shabiki sio fedha kesi mwenyewe. Huyo akaja mwambia kwamba wewe dada ni star lakini una comment kila kwenye mapeji ya ovyo, ustar wako unashuka, tunakuona wa kawaida sana. Wasi kwamba hii sio account yake, sio fedha kesi OG, ya kwake ni hii hapa, wakamwelekeza account ambayo ni OG. Wasema wacha malingo, watu tunabaki kutazama tu. Walijidai sana penzi lao wakaliona wao ndo wamefika, lakini sasa ndo hivyo sasa, asivyo hawapo pamoja. Wasema kwamba kwani wewe yanakuhusu nini? Gari ni la kwako, si walicholana wenyewe, kwa hiyo wewe yanakuhusu nini bana? Mwache basi Konde Boy wetu, mpumbavu tu mmoja, usiletee kisabengo. Kwamba dada watu yanakuhusu nini, unaambiwa kama ni Harmonize ni yeye na Kajala wameshaachana, na wenye magari ni wao, wakiamua kubadilisha stika watabadilisha, lakini wewe hayakuhusu, kaa kwa kutulia kabisa. Wewe Nana. Wasema kwamba pale Sabasaba yapo mengi sana, yani ni mengi kweli kweli. Wasema kila kona yapo ya magari, yani yamewekwa mastika ya Harmonize na Kajala, halafu mwisho wa siku hawapo tena pamoja, maanake ni aibu kwa wenye magari. Lakini pia Harmonize anawatesa sana hawa watu kwa sababu leo anachola hivi yupo na Kajala, kesho tena hayupo na Kajala, manake hapo anakuwa anawasumbua kweli kweli. Wasema kwamba kila kona na kuona, wasema kwamba du, mambo ni moto kweli kweli. Wasema wafute tu jamani, maana mapenzi yameshakwisha. Harmonize amewapiga na kitu kizito, inabidi wafanye juu chini waweze kuondoa huo uchafu. Wasema kwamba da, kweli nimecheka sana. Wanafanyaga wanakurupukaga bila kujiuliza hatima ya maisha ya waliowachola. Kwa nini mimi siwezi ujinga mimi wa kuweza ninunue gari langu mwenyewe alafu niweke picha za watu wengine? Kwa nini simweke hata ndugu yangu, hata mamangu, hata mdogo wangu? Eti kisa tu hana muonekano wa kistando nisimweke, namuweka. Sasa hapa ni aibu kwake. Yeye aliamini kwamba Harmonize na Kajala watadumu, lakini sasa kiko wapi? Penzi limeisha na wewe bado mastika yapo kwenye gari lako. Kweli kabisa, sijui wanafanyeje. Haya bana, waendelee tu. Huyo mwingine akasema kwamba du, ila walimwengu mna mambo. Kwa hiyo yanakuhusu nini wewe kama amechola hizo? Gari ni la kwako. Wewe una gari yako ambayo ulinunua ukiwa chuo. Na wewe kaweke stika ambazo unataka uweke. Kwa sababu siku zote nasemaga vina muda.
Maneno ya kwake Ndaro anakuambia vina muda basi, kwa sababu zote nasemaga vina mwisho, basi msikurupuke, hamnisikii. Haya sasa jamani, walikurupuka wakachora na kuchora, lakini mwisho wa siku wapenzi waliowachola hawapo pamoja. Ni aibu kubwa sana kwa kweli. Tutafuta tu taratibu, wameloa wenyewe, hawana issue tena. Harmonize na Kajala mambo kwao yamekuwa ni mengi, kila mtu ana maisha yake kwa sasa. Kajala ana maisha yake, Harmonize ana maisha yake. No matter what, acha maisha yaendelee. Usema alafu gari la Tandale uzuri hilo, nalipendaga kupanda sana. Yani huwa nalijua sana hili gari. Napenda kupanda gari hili tu nikifika mitaa hiyo. Wasema watafuta tu jamani, kwani shida ni nini? Wewe naye una mdomo kweli kweli. Kwani hapo kuna cha ajabu gani sasa mpaka unakuja kutupostia sisi kwenye peji yako, kwenye Snapchat yako ili tu Wasa kwamba Kajala akawa na kichwa kama yai la njiwa, halafu mwisho siku akaachwa. Makonde kwa mbwembwe unaweza kukuta kawaambia wachafue tu maji, atawapa pesa. Kwamba Makonde kwa mbwembwe unaweza kuta kawaambia wachafue tu maji atawapa pesa. Wasema driver atakuwa Makonde huyo. Driver huyo anaendesha hilo gari atakuwa Makonde kabisa. Kwa hiyo ameamua kumuenzi ndugu yake wa Kimakonde ili maisha mengine yaendelee kama kawaida. All in all tunasema kwamba mapenzi yanaishaga bana. Na haya mapenzi ya Harmonize na Kajala yameshakwisha na maisha lazima yaendelee kama kawaida. Maisha lazima yaendelee kama kawa kama dawa. Wasa kwamba shida ni nini? Ameloa jamani, wameloa, hali ni mbaya sana. Sema kwamba leo nimepanda gari hili nilikuwa toka Tandale tu Masaki. Yaani picha zipo nyingi za Harmonize mpaka kwa ndani ya gari. Wasema mtafute Kajala umwache Konde kashika mpempe, wamshike Kajala. Wasema kwamba matatizo ndo haya sasa yanapoanzia. Wasema kwamba ndo njia pekee ya kulienzi penzi la Makonde na Msukuma. Wasema wafungue mlango mmoja tu. Wasema kwamba Moshi waxing karibuni. Okay. Wasema kwamba kimeumana kwa kweli. Wasema kwamba sio unafungua mlango mmoja halafu inakuwa imejifuta hivyo. Kwani shida iko wapi jamani? Mbona nyepesi tu? Wanakuwa wamewachanisha kihivo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio na maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Ciao.